Oh, yule jamaa mke wake anamshika sana, mke wake anamcontrol yule jamaa. Yule jamaa sio, yaani yule jamaa mbele ya mke wake asemi chochote. Nyie wasenge nyie, msitaki kunichuza, msitaki kunijaza niingie kwenye 18 nianze kumletea jeuri mke wangu nyumbani, moto niwakie. Yaani vyovyote mtakavyosema sijui nini na nini, sawa. Mi zoba, sina akili kwa mke wangu, namsikiliza sana mke wangu kuliko kitu. Yaani nafikiri mimi mnaniona kama mimi sina akili. Ah, nyie mngekuwa mwasikiliza wake zenu kungekuwa na maelewano mpaka sasa hivi au mngekuwa mnakaa mpaka sasa hivi. Nyie msitaki kunijaza, msifanye mimi sina akili. Wapuuzi nini? Eti oh, yule jamaa shida yake anamsikiliza sana mke wake kila atakachosema, yeye anafanya kila kitu mke wake anachosema. Hii nyie mna akili kweli? Mnamsikiliza ndio. Namsikiliza sana, yaani namsikiliza kuliko hata redio. Hata vyovyote mtakavyosema, msifanye mimi sina akili. Nyie wapuuzi ni nyie wake zenu mwasikilize, mnataka kunijaza kwenye 18 nijichanganye, unga umwagike, mambo yaniharibikie. So, niacheni, ndio namsikiliza. Ah, sawa, namsikiliza vyovyote mtakavyosema, ndio namsikiliza. Yaani mimi sielewi, yaani semeni semeni yote nini na nini, namsikiliza, namsikiliza tena sana, sio kidogo, namsikiliza. Ni wapuuzi nini? Mimi na mimi sina akili, mimi nitawafuatisha nyie. Yaani mnijazejaze kwa maneno maneno, nikaribu ndoa yangu kisa maneno yenu. Eti oh, anamsikiliza sana. Namsikiliza ndio. Yaani tena sana kuliko hata hivyo mnavyoona nyinyi. Yaani hivyo mnavyoona nyinyi kidogo. Yaani tena nikiwa ndani tukiwa wenyewe ndo namsikiliza sana. Je, msinifanye mimi sina akili wapuuzi.